Tulipoishia katika episodi ya 7, Jehi alijaribu kuimba sana akimwelezea bidada kwamba yeye alikuwa amemleta tu nyumbani bidada Kim, lakini bidada Kim alikuwa akimlazimisha kupiga kesi, lakini bado mwamba hakueleweka kabisa. Maamuzi ya mwisho, bidada Bonsang alimwambia mwamba asimtafute tena malaya mkubwa tena, akamwita kwa jina la mbwa. Kisha bidada akawa anaondoka zake. Jamaa hakuamini kabisa kwamba siku ya leo amempoteza mtoto mzuri aliyekuwa akimpenda sana. Na wakati huo huo bidada Huayang akawa amempigia simu mwamba akimwambia kwamba kampuni yao bado inazidi kuchafuka tu kutokana na ile skendo ya kwamba kuna mali ya bilioni 1.1 kampuni iliigiza kana kwamba imepotea, kumbe ilikuwa haijapotea. Mwamba Yunjei akapendekeza kwamba ni muhimu wangewaita waandishi wa habari na wakakili wazi kosa kana kwamba walikuwa wamewakosea sana wananchi kwa kufanya vile, na baada ya kuomba msamaha anaamini kwamba mambo yatarudi vizuri tu, sio siku nyingi. Lakini bidada Huayang akasema kwamba hatuwezi tukawa wajinga namna hiyo, yani tukili wazi tukile pesa namna hiyo haiwezekaniki bana. Sasa baada ya mwamba kutokea hapo, akawa anaelekea nyumbani kwa bidada Bongsan, ila anafika tu mlangoni anashangaa bidada Kim ndo kwanza anatimuliwa akabebeshwa vilago vyake vyote. Mwamba alipoingia ndani anakutana na bidada akiwa amenuna sana, na bidada anasema kuanzia sasa hivi anahitaji mahusiano yao yaweze kuishia hapo. Lakini mwamba akasema kuwa unajua hasara kubwa uliweza kusababishia kampuni yetu mara baada ya kusambaza taarifa zile, lakini bado mimi nimesimama upande wako, bado nakuamini wewe, tafadhali naomba uthamini mchango wangu, ila kama umeamua mazima kwamba tuachane, poa tu basi, haina shida kabisa, mimi na mwenyewe niko tayari kuachana na wewe. Mwamba akawa anaondoka. Hasa huko ofisini, bidada Kim anaeleza mazila yote aliyoweza kuyapitia kutokana na kuweza kuingilia penzi la bidada Bongsan. Kumbe bana, aliyekuwa amemwagiza bidada Kim alikuwa si mwingine bali ni bidada Huayang. Sasa akaendelea kumlaumu na kumwambia kwamba angalia sasa nimefukuzwa kwenye ile nyumba kisa mchezo wako ambao uliniagiza. Upande wa pili huku nje ya kampuni wananchi tayari wameshaandamana, wanasema kwamba hamwezekaniki mkawa mnatuchezea michezo ya kipumbavu namna ile. Mlitangaza kwamba mali ya bilioni 1.1 imeweza kupotea, kumbe mlikuwa mnatuigizia tu, mlituingiza katika wasiwasi mkubwa, hatuamini tena. Wameandamana wananchi. Bidada Bonsang alikuwa ni miongoni mwa maafande ambao walipewa kazi ya kwenda kusimamia yale maandamano. Sasa alijihisi hatia sana kwa sababu ameweza kusababisha hasara kubwa katika kampuni, lakini pia mpaka waandamanaji wameweza kukaa nje ya ofisi. Kwa aibu hivyo hivyo na kinyonge sana, akamfuata Mwamba Jehi kwenda kumwomba msamaha kwa kile alichoweza kuisababishia kampuni yao. Mwamba Jehi akasema kuwa walichokifanya ni sahihi kabisa kama afande, lakini mimi na njia yangu ya kuweza kutatua changamoto hii. Akajaribu kumpigia bidada Wayang, akagundua kwamba bidada hapatikaniki. Basi moja kwa moja akaandaa njia yake ya kuweza kutatua changamoto hii. Bidada Bongsan alipokea simu kutokea kwa mkuu wake wa kituo akisema kwamba atakwenda kutupwa gerezani kwa kitendo cha kwenda kuiharibia ile kampuni sifa yake kubwa katika jamii. Bidada akahisi kwamba huenda Mwamba Yunjei anahusika katika kumchafulia kule ofisini kwake, basi tu akamezea kimoyomoyo. Lakini anarudi ofisini anagundua kwamba baba yake mzazi tayari alikuwa ametimba katika kituo cha polisi akisema kwamba yani toto langu lijinga kweli kweli, limeenda kusambaza taarifa za kipumbavu kabisa. Baba mtu kama kawaida yake huwa anampokeaga sana mtoto wake wa kike huyo, lakini akaanza kumfananisha na mama yake, yani wewe na mama yako akili yenu ni ile ile tu. Bidada akasema sawa tu baba. Hasa huku upande wa pili bidada Kim kumbuka kwamba alikuwa ametimuliwa kwenye nyumba ya bidada Bongsan. Sasa yeye akaja kwa daktari huku na kusema kwamba dokta, naomba unipe hifadhi kwa usiku wa leo tu, yani sina pa kuelekea, tafadhali sana. Sasa huyu Dr. Teiwa yeye anaishi katika ghetto moja, yani chumba chake ni studio, ni chumba ambacho kinakuwa na kila kitu mumo ndani. Akasema sasa tulalaje kitanda kimoja bana, chumba kimoja, mimi siwezi bana. Basi bidada akasema kwamba mimi sina rafiki yeyote yule ambaye naweza nikamcheki anipe hifadhi, kama umenikatalia basi poa tu. Bidada akatoka nje kidogo, akawa anapigwa na baridi pale. Dokta anamchungulia bidada, anaona huruma, akatamani tu kumwalika hata ndani. Hasa kesho yake mwamba ametimba kituo cha polisi kama kawaida yake, huwa anaendaga kumtazama bidada Bongsan, lakini siku ya leo akakutana na mkuu wa kituo cha polisi akisema kwamba ishu imeshakuwa ngumu sana kwa upande wa bidada Bongsan. Lakini kumbe mwamba Yonjei hajui kwamba bidada Bongsan ameelekea moja kwa moja kwa bidada Wayan na anamwambia kwamba yani siamini kabisa kwamba lawama zote umenitupia mimi, la licha ya kwamba uliandaa wewe mwenyewe mchezo huo. Bidada Wayang akasema kipi cha thamani kati yako wewe au kati yetu na kampuni? Wewe ndio huna thamani kabisa, kwa hiyo lawama zote lazima zikuangukie. Sasa wakati anaongea haya, kumbe mwamba Jehi alikuwa ameingia hapa ndani. Bidada Bongsan akazidi kukazia kwa kusema kwamba siko tayari kurudiana na wewe Jehi leo mpaka kesho kiama. Kiufupi ni kwamba sikupendi tena. Bidada Huayan akasema kwamba kama ukiachana tu na huyo bidada Bongsan basi nitajitokeza mbele za waandishi wa habari na ndakili wazi kosa ambalo nilikuwa nimelifanya, lakini kama ukiendelea naye basi lawama zote atazipata yeye. Na mwamba kwa sababu anampenda bidada Bongsan akakubali kuachana naye ili mradi tu bidada jina lake liweze kusafishwa. Basi bana, wakaitwa waandishi wa habari na aliambiwa mwamba Eunjay ndio aweze kusimama na kuzungumza na waandishi wa habari. Mwamba anaona mpaka shida ni kwenda kukili makosa kana kwamba eti kampuni yao ndio iliweza kuhusika, ikiwa alikuwa hahusiki kabisa hata katika mipango. Asa meneja akaja na kusema kwamba Huayang, samani bana, mtoto wako analia sana kule nje. Mwanamama akashindwa weza kuvumilia kuendelea kubakia hapa kumwona mwamba Jehi akiwa anaomba msamaha kwa raia. Sasa moja kwa moja wakati mwanamama ameondoka, meneja akaenda akamfungia bidada Huayang. Huku mwamba Yunjei ndo akaanza kuzungumza akisema kwamba kampuni yetu iliandaa mpango wa kipumbavu sana, na mpango huo ilikuwa ni kuweza kuchezesha soko ili watu waweze kushtuka na jina letu lianze kutajwa midomoni mwenu. Binafsi niombe radhi kwa ajili ya kile ambacho kampuni yetu imeweza kukifanya, lakini katika radhi hiyo ninaambatanisha kutoa pesa kama bilioni 20.
Hivi ambazo zitatumika kwenda kuwasomesha watu ambao watakuja kufanya kazi katika kiwanda chetu. Lakini pia anatangaza rasmi kujiuzuru kutokana na kosa kubwa ambalo kampuni yetu imeweza kulifanya. Mtusamehe sana, na fidia yangu ndio hiyo bilioni 20 ambayo itakwenda kutumika kuwasomesha watu ambao watakwenda kufanya mambo ya fashion, watakuja kufanya kazi katika kiwanda hiki. Taarifa hii ilitapakaa kwa haraka sana mpaka pale katika kituo walibaki wanashangaa, Mwamba amejiuzuru kazi, lakini pia ametumia zaidi ya bilioni 20 kwenda kusaidia watu wakasome nje ya nchi kama fidia. Bidada Bonsan alijihisi mwenye hatia sana kwa sababu yeye ndio chanzo, alafu lawama zote amezibeba Mwamba Jehi. Sasa baadaye sana bidada Huayang akawa ametoka pale katika chumba chake cha siri, akawa ameletwa huko, akawa anashangaa sana, ni kwa nini umeweza kunifanyia jambo hili na ni kwa nini umeamua kujiweka mbele za watu kwamba wewe ndio mkosaji? Mimi sikutaka uonekane wewe mkosaji hata kidogo. Mwamba akasema hawezi kuishi katika kivuli cha uongo, ukweli utamweka mtu huru, na anaamini kwamba matunda ya bilioni 20 alizowekeza zitakuja kuzaa matunda na siku moja ataondoka katika kampuni hii, hatorudi tena. Mishale ya jioni ilipoweza kufika, Mwamba akaelekea moja kwa moja kwa bidada Bonsan na kumwambia kwamba nimekuja kuchukua kwa sababu nimeshamaliza kesi. Bidada akasema sikuwa tayari mimi wewe uweze kujitoa mwanga kwa ajili yangu, na umeharibu mpaka jina lako, kila kitu katika maisha yako umekiharibu. Lakini Mwamba Jehi akasema kwamba kulijenga jina ni rahisi sana kuliko imani ambayo ningepoteza kwako, lakini hata hivyo sihitaji kuendelea kudeti na wewe, kwa heri bwana. Kwa hiyo wakawa wameachana, yani kimasiala masiala. Kwa hiyo kumbuka kwamba bidada Huayang alimwambia Mwamba sharti ni moja tu, aweze kuachana na bidada. So kweli ni kwamba Mwamba Jehi akawa elekei tena kule ofisini, lakini alimwambia meneja wake wage anachunguza idadi ya wateja, je, inaongezeka au inapungua? Meneja akasema kwamba idadi ya wateja inaongezeka kila siku kutoka Jehi alipoweza kujitangaza. Ila sasa wakati Mwamba meneja anarudisha ripoti kwa Mwamba Jehi, akashangaa kuna kiajali fulani kidogo kilikuwa kimetokea nje ya ofisi yao. Sasa hao watu walioweza kugongana na gari wanafokeana, kila mmoja anadai kwamba ana haki. Ikabidi kuwapigia simu polisi waje kuamua kesi hii. Na aliyekuja kuamua kesi hii si mwingine ni bidada Bongsan. Kumbuka kwamba wameshaachana, kwa hiyo wanatazamana kama wa marafiki tu au watu wa kawaida yani. Mchakato wa kesi ulikuwa ni mzito sana, nani mwenye makosa? Mwisho wa siku bana, wakachukua kipimo cha pombe na moja kwa moja wakapeleka hawa watuhumiwa kule katika kituo cha polisi kwenda kutesti hivyo, wakagundua kwamba mwanamke alikuwa amekunywa pombe. Kwa hiyo kesi ikawa imeishia hapo, mwanamke ana makosa. Wakati wa kuondoka, Mwamba Jehi akamwambia bidada Bongsan kwamba nakutakia wakati mwema, ubaki salama hapa kazini kwako. Jamaa akawa anaondoka. Kumbuka wameachana, lakini Mwamba ni kama moyo wake bado unataka kurudi kwa bidada. Sasa siku ya leo kuna jambo la ajabu sana limeweza kutokea. Bidada Bonsang akiwa katika maeneo ya supermarket wakati ananunua vitu, ghafla tu akawa ameanguka chini, ikabidi kumpigia mtu wake wa karibu na hakuwa mwingine bali bidada Kim. Huku upande wa pili Mwamba Maro anasema kwamba kutoka ulipoweza kuachana na bidada, bidada hali yake imekuwa mbaya sana, amekuwa ni mwenye mawazo sana mpaka anaanguka yani. Naye bidada Bongsan yuko nyumbani huku Kim kampikia msosi. Sasa kumbuka kwamba Kim ni kaslay queen fulani hivi, afu katoto kamjini. Sasa kajui kupika chakula kibaya mpaka mgonjwa akasema we, chakula gani hiki? Haraka sana ikabidi bidada Bongsan aweze kumpigia simu mamake aje kumpikia chakula. Sasa wakati mama mtu anakuja nyumbani kwa binti yake, akashangaa kuna kijana wa kiume anazunguka zunguka hapa nje. Akasema ina maana wewe ni boyfriend wa Bonsang nini? Hebu karibu sasa ndani mwanangu, karibu, mimi ni mama yake. Lakini mwamba akawa ameondoka kwa sababu hajui cha kusema huko ndani. Basi mama mtu baada ya kumpikia binti yake msosi, akawa anamuuliza binti yake kwamba ina maana wewe una mahusiano na huyo kijana ambaye nimemkuta hapo nje? Lakini Bonsang akasema kwamba hapana, tumeachana. Ehe, umeachana kisa nini? Bidada Bonsang akawa anamtazama Kim akasema muulize mwanao huyo hapo Kim. Sasa hata kabla bidada Kim hajaulizwa, kumbe bana baba yake na Bongsan alikuwepo mitaa hiyo hiyo na alisikia mazungumzo yao yote. Hapo ndo akaja kugundua kwamba kumbe Kim bana ni mtoto wa mume wa pili wa mke wake. Sasa hapa ikawa ni kisanga, bidada Kim kwanza akakimbia. Mzee alimaindi sana, akamtoa mama mtu pale kwa kumvuta sana, lakini akawa anamtoa na bidada Kim akasema, unaletea mimi kitoto cha alamu hapa ndani, toa hichi kitoto nje, takataka kabisa katika nyumba hii ya mwanangu. Licha ya kwamba bidada Bongsan alikuwa na hali mbaya kiafya, lakini bado alienda akamfuata babake, akawa anamwomba, baba, naomba tuongee baba, usifanye fujo hizo baba, sio vizuri baba, naomba tuongee. Mzee mwisho wa siku akawa ametulia sasa, amekaa na familia yake nzima. Bidada Bongsan akasema kuwa baba, niliamua kubakia na wewe si kwa sababu wewe ulikuwa ni mzuri sana, lakini nilikuwa na hofu ya kukupoteza na kukuacha ukae peke yako, ndio maana nikaamua kubakia na wewe. Nilikubali kuachana na mama, lakini we baba ukaoa na mkaniacha peke yangu hapa nyumbani. Mama akaniacha na wewe ukawa umeniacha, lakini bado niliendelea kubakia hapa nyumbani kila siku. Na unajua kwa nini nilibakia? Nilibakia kwa sababu nilijua siku moja mama yangu atakuja kurudi, kwa sababu bado nilikuwa nawapenda licha ya kwamba nyie mlikuwa mnagombana. Leo tena nimekuwa mtu mzima, najitambua kabisa, nikitegemea katika umri huu ndio mtapatana, lakini bado tena mnaendelea kugombana. Inaniuma sana hii kitu. Haya maneno yalisababisha mpaka mama yake mzazi ajikuta anatilika na machozi. Mzee alibaki ameduaa tu, hakuamini maneno ambayo anasikia kutoka katika kinywa cha binti yake.
Sasa bana, kwa sababu bidada alikuwa amesema kwamba ameachana na yule mwanaume, basi mama yake mzazi akawa amemwandalia mwanaume na kumwambia kwamba naomba kwa kutana naye siku ya leo katika blind date. Basi moja kwa moja binti Bonsan akawa anaelekea kukutana na mwanaume huyo, lakini kumbe mwamba Yonjay alikuwa katika mitaa hiyo hiyo, naye alikuwa anashuhudia tukio zima la bidada kukutana na mwanaume katika mgahawa wa jirani kupitia kioo. Kwa kweli mwamba ni handsome na mwamba ana pesa yake bana. Jamaa akatupa voko zake kama zote, bidada akawa anakunywa pombe kwa sababu haelewi kabisa mpende huyu jamaa au asimpende. Nyakati za usiku mshikaji akawa anamsindikiza bidada taratibu kumpeleka nyumbani. Huwezi kuamini mwamba Jehi akatembea mpaka nyumbani kwa kina bidada, akajipitisha katikati aone kwamba bidada atashtuka au hatoshtuka. Bidada hata kushtuka. Huwezi kuamini mwamba alijisikia uchungu sana moyoni mwake na aliamini kwamba kweli bidada ame move on na kwa sasa hivi hatompenda tena, lakini alikuwa anapishana pia na bidada Kimu hapo hapo. Bidada Kimu alishuhudia sini hii. We bwana we, ndio kwanza tumebakiza episodi moja tu. Kumbuka kwamba tangazo la series itakayokwenda kuanza mara baada ya hii series kuweza kuisha linatumwa katika status yangu. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona chini ya skrini hapo ya 0622113984 na utaisave. Baada ya kuisave utanitumia jina lako na mimi nitakwenda kukusave. Kwa kila status nitakayokuwa nikituma, basi utakuwa unaiona na utaweza kuishuhudia filamu mpya ambayo itakwenda kuanza mara baada ya hii kuweza kuhitimisha. Kumbuka kwamba tumebakiwa na episodi moja tu.